Hello hello, popote ulipo, karibu kwenye ZJ maalum kabisa kwa kuwa hii ni ya wakati wa sikukuu, na mara moja tunaanza story, jina langu likiwa Harrison Kamau. Hapa mjini Washington watu wanafurahia hali ya baridi baridi iliyoko, wanasema winter, na sasa hivi tunapozungumza ni kwamba maeneo mengi ya michezo ya baridi yanaendelea na maduka makubwa kote hapa mjini yamefunguliwa hususan ili shughuli za Krismasi na kununua vitu vya sikukuu viendelee. Kuna mti wa Krismasi uliorembeshwa kwa njia yake ambao uko nje ya ikulu ya Marekani. Tangu kufanyika kwa sherehe za kwanza za Krismasi kwenye ikulu ya Marekani mwaka wa 1800, tangia hapo imekuwa ni sherehe kila mwaka, za mwaka huu zikiongozwa na mke wa rais Melania Trump. Basi VOA inakutembeza kwenye ikulu kuona sherehe hizi na mapambo yanaendelea vipi.
Ni wakati wa sherehe za kila mwaka kwenye barabara ya Pennsylvania hapa Washington DC. Ikiwa sherehe ya pili ya mke wa rais Melania Trump anafuata utamaduni wa waliomtangulia kupamba kumbi za ikulu.
Annual Blue Room Christmas tree, and that she would pick out
Utamaduni huu wa kila mwaka ulianzishwa na Jacqueline Kennedy ambaye kila mwaka alichagua kauli mbiu iliyotumika kuupamba mti wa Krismasi pamoja na maeneo mengine ya Ikulu. Kwa kweli tangu mwaka 1961 hilo limekuwa likifanyika na jukumu kubwa likiwa la mke wa rais.
Mwaka huu Melania Trump alichagua kauli mbiu ya American Treasures. Mapambo yanaangazia maneno ya kampeni yake dhidi ya unyanyasaji ya Be Best, lakini kilichozusha mjadala kwenye mitandao ya kijamii ni miti ya Krismasi aliyochagua.
We are in 21st century and everybody has a different taste.
Tuko kwenye karne ya 21, kila mtu ana kitu tofauti anachokipenda. Nafikiria inapendeza.
Si mara ya kwanza kwa miti ya Krismasi kuwa ni kivutio. Mwanzoni mwa karne iliyopita ilikuwa kitu cha kawaida kwa Rais Theodore Roosevelt kusherehekea Krismasi bila ya miti. Hata hivyo, mwanawe Archie alificha mmoja kwenye kabati.
that the press had been waiting. They wanted to know, are the Roosevelts getting a tree?
Ilifanyika kuwa mojawapo ya hadithi kubwa kutoka Ikulu wakati wanahabari wakiwa nje na kujiuliza iwapo Roosevelt ataweka mti wa Krismasi. Hata hivyo, Aki aliwatengenezea mmoja.
Sio Melania aliyezindua mitindo wa kutumia rangi nyekundu. Miti ya matunda ya cranberry imekuwa ikitumiwa kwenye ikulu tangu mwaka 1975 na haikosi kuwepo kila wakati wa sherehe.
Nancy Reagan was always.
Nancy Reagan siku zote alikuwa mpenzi wa rangi nyekundu. Kwenye picha yake ya kwanza kama mke wa rais alivalia vazi jekundu. Vyombo vya nyumbani pia vilikuwa vyekundu. Kwa hiyo inaeleweka kwa nini alikuwa mpenzi wa utamaduni huo.
Sherehe za kufunga mwaka kwenye ikulu zina tamaduni ambayo unahusisha mti wa Christmas, kuanzia ule wa Jackie Kennedy uliopewa jina The Nutcracker Suite na ule wa Hillary Clinton ulioitwa Santa's Workshop. Hadi kufikia Melania Trump na American Treasures, kila mke wa rais hapa Marekani amesherehekea kwa staili yake. Aida Isa, Sauti America, Washington.
Unapowaza kuhusu muziki wa wakati wa sikukuu, nini hukujia akilini? Ikiwa ni Mariah Carey, basi tunaweza kubashiri ni kwa nini. Kwanza kabisa, kibao chake alichokitoa mwaka wa 1994 cha All I Want for Christmas Is You kinaongoza kwenye orodha ya 100 bora msimu huu wa sikukuu. Nafasi ya pili ni It's the Most Wonderful Time of the Year, wimbo wake Andy Williams. Nafasi ya tatu, Rocking Around the Christmas Tree wa Brenda Lee. Four Black Elves, A Holly Jolly Christmas na Jingle Bell Rock wake Bobby Helms ukishikilia nafasi ya tano. Orodha ya msimu imetolewa ikiendana sawa na ile ya Billboard.
Jingle around the clock. Mix and a mingle in the jingling beat. That's the jingle bell. That's the jingle bell. That's the jingle bell rock.
Utakubaliana nami kwamba mziki ni sehemu kubwa sana ya shamra shamra wakati wa sikukuu, na kila kunapokuwa na sherehe, mziki basi lazima unakuwa upo. Basi hebu tutazame baadhi ya nyimbo za sherehe zilizotolewa mwaka huu. Christmas inaonekana kuanza mapema kwake Katy Perry Mwaka huu baada ya kutoa wimbo wake Cozy Little Christmas takriban wiki mbili tu kabla ya sikukuu ya Thanksgiving iliyopita na ambayo inapatikana kupitia Amazon. Perry aliweka kiojo tu cha wimbo huo kwenye Twitter akisema kwa marafiki zake wote wanaonunua miti ya Krismasi, akisema surprise. Mwaka huu wa 2018 umekuwa wenye fanaka kwa John Legend kutokana na kushinda tuzo ya Oscar inayoendana na tuzo ya Grammy na Tony wakati akitoa albamu mpya ya Krismasi akiwa kwenye tour. Albamu yake ya kwanza ya msimu ni A Legendary Christmas inawashirikisha Stevie Wonder na mcheza jazz maarufu Esperanza Spalding, na pia hatuwezi kusahau video yake Hey View. Albamu yake ya kwanza ya msimu ni A Legendary Christmas inawashirikisha Stevie Wonder na mcheza jazz maarufu Esperanza Spalding, na pia hatuwezi kusahau video yake ya Have Yourself a Merry Christmas ambayo ina miondoko ya kisherehe kuanzia mwanzo hadi mwisho. Hatuwezi kumsahau Jessie J ambaye pia alitoa albamu yake ya kwanza ya sikukuu kwa jina This Christmas Day wakati akiwa katika tour yake ya kimuziki.
Through the years we all will be together if the fates allow. Hang the shining star upon the highest bough. Yes, and have yourself a merry little Christmas now. Oh.
Msimu wa sikukuu ni wakati wa kutoa zawadi na macelebrity wengi hawajachelewa kufanya hivyo. Hebu tuangazie baadhi yao. Shakira kupitia shirika lake la Pies Descalzos amesema kuwa atafungua shule mbili katika taifa alikozaliwa la Colombia, akionekana kufuata nyayo za LeBron James ambaye alifungua shule kwa jina I Promise jimboni kwake Ohio mwaka huu. Hatuwezi kuwasahau wapenzi wa nguvu Beyonce na Jay-Z waliotoa zaidi ya dola milioni 1 kwa wanafunzi wa shule ya upili. Lady Gaga hajabaki nyuma kwa kuwa kupitia taasisi yake ya Her Born This Way alizindua kampeni ya hashtag Multiply Your Good Challenge, ikiwa ni njia moja ya kusaidia waathirika wa moto huko California. Santa Claus hujulikana kwa maarifa yake ya kufikisha zawadi, lakini mwaka huu huko Hispania mambo ni tofauti kwa kuwa kutakuwa na maelfu ya Santa Claus watakokuwa wakienda kwenye mitaa nchini humo ili kuchangisha pesa za kusaidia watoto wanaoishi na ugonjwa wa saratani.
Maelfu ya Santa walikimbia kwenye mitaa ya Madrid kwa madhumuni ya kuchangisha fedha za kusaidia watoto wanaoishi na saratani.
Tuko hapa kwa shughuli ya hisani na pia kusherehekea Krismasi.
Sehemu ya mchango wao itakwenda kwenye taasisi isiyo ya kibiashara ya Inthos ambayo inashirikiana na Start Madrid, ambazo malengo yake ni kuchochea maendeleo ya utafiti wa dawa mpya za kutibu saratani.
Having a very good time practicing.
Ni siku nzuri, tunafurahia na pia kufanya mazoezi ya spoti tukiwa na nia ya kusaidia watoto wenye saratani.
Zaidi ya Santa 7,000 walikimbia kwenye barabara ya Paseo de la Castellana wakiwa na sehemu ya mchango wao. Waandaaji wa hafla hiyo wameitaja kuwa kubwa zaidi ulimwenguni na ya aina yake.
Kutoa zawadi wakati wa sikukuu ni jambo nzuri sana, lakini kupokea kuna raha zake. Kuanzia farasi hadi jabini, yani cheese, tuangalie baadhi ya zawadi zisizokuwa za kawaida zilizopokelewa au kutolewa kwa macelebrity katika siku zilizopita. Tunafahamu zawadi aliyoipenda sana Oprah Winfrey ni ile aliyopewa na Jimmy Fallon mwaka wa 2014. Aliweka picha kwenye Instagram na kuandika @JimmyFallon gave me Christmas sweaters for my doggies, zawadi poa sana. Wakati mmoja Lady Gaga alipokea zawadi isiyo ya kawaida kutoka kwa mwanafamilia ya farasi mweupe. Kulingana na ukurasa wake kwenye mtandao, farasi huo alikuwa amefungwa shingoni na kuandikwa, nipo tayari kujiunga na familia ya Gaga. John Legend alifahamu kikamilifu ni nini kingemfurahisha mke wake alipompa gurudumu la cheese. John aliniletea zawadi ya ndoto zangu na ambayo nitaitumia kwa miaka mingi ijayo, aliandika kwenye Instagram wakati akionekana akiwa karibu na mmewe akimbusu.
Kila mwaka maelfu ya watalii na wageni huja hapa DC kwenye ukumbi wa Botanic Garden ambao una urembesho wa maua na pia majani ya aina tofauti. Na sio tofauti mwaka huu pia wamemiminika ili kujionea mifano ya marembesho ya Krismasi na vile vile mifano ya treni iliyoko ndani ya ukumbi huo. Deborah Block wa VOA anatupeleka safari kwenye ukumbi huo.
Ni baridi kali hapa Washington DC, lakini kuna hali ya joto unapoingia kwenye bustani ya Botanic wakati wa msimu wa Krismasi mwaka huu. Ukumbi huu unaonyesha mifano ya vituo vya treni 31 vilivyojengwa miaka ya 1800 hadi mwaka 1970.
Trains really celebrate.
Nafikiri bado kuna kizazi kinachokumbuka enzi za treni hapa Marekani.
Mbali na vituo vya treni vya kihistoria, bustani ya Botanic inaonyesha mifano ya maeneo muhimu mjini Washington DC kwa kutumia mimea kama vile kuonyesha mfano wa majengo ya Ikulu, Capitol Hill kama kuu, pamoja na maeneo mapya kama kituo cha treni cha Union. Kashmira Bati alikuja kujionea treni hizo na mwanawe.
He likes that the trains are moving and he can see the train station.
Anafurahia kuona treni zilizo kwenye mwendo pamoja na vitu vyake, wakati akifurahia anajifunza pia.
Maonyesho hayo yanafanana na mifano ya treni zilizozunguka chini ya miti ya Krismasi kwa miaka 50 katika karne iliyopita, kuanzia mwaka 1910 hadi 1960, wakati treni hizo zikiwa kitu kipya kwa watoto, zinaleta kumbukumbu kwa watu wazima kiasi cha kukumbuka miaka hiyo.
And I think there's still a little bit of a imaginative era.
Sio kitu kinachotumika na watu wote siku hizi. Nafikiri kuna uhusiano mdogo sana na treni.
Vituo vingi vya treni vingali vipo, kikiwemo cha Montana, kile cha Cincinnati jimboni Ohio na kile kilicho juu sana cha Pike Park Cog huko Colorado. Ukiangalia kwa makini utagundua kitu kingine kisicho cha kawaida kuhusu vituo vya treni pamoja na majengo mengine. Vyote vilitengenezwa kwa kutumia bidhaa kutokana na mimea.
So the buildings are made out of things like
Majengo yametengenezwa kwa kutumia bidhaa kutoka kwenye miti, na kwa hakika kuna zaidi ya aina 100 ya mimea iliyotumika kujenga.
Mbali na vituo vya treni vya kihistoria, bustani ya Botanic inaonyesha mifano ya maeneo muhimu mjini Washington DC kwa kutumia mimea kama vile kuonyesha mfano wa majengo, Ikulu, Capitol Hill, Mahakama Kuu pamoja na maeneo mapya kama kituo cha treni cha Union. Mgeni huyu anafurahia sanaa iliyotumika kutengeneza maonyesho hayo.
The ingenuity, the creativity.
Ubunifu uliotumika ni mkubwa sana. Napenda mifano asilia, inanisisimua sana.
Miongoni mwa maonyesho ndani ya bustani hii ni miti miwili mikubwa zaidi ya Krismasi iliyopambwa hapa Washington DC pamoja na mimea mingine ya kuvutia zaidi ya 3,000 inayojulikana kama maua ya Krismasi.
Kabla ya kumaliza hapa, tunakuletea orodha ya baadhi ya movie zilizozoa hela nyingi zaidi. Kama ulikuwa unapanga kubarizi na kuangalia zile ambazo ni moto moto, huku ukiwa na kikombe chako cha chocolate mkononi. Filamu ya Home Alone ilijipatia zaidi ya dola milioni 285 mwaka wa 1990, na miaka 10 baadaye movie ya How the Grinch Stole Christmas ikachukua nafasi ya pili kwenye orodha, ikijizolea takriban dola milioni 190 kufikia mwanzo wa mwaka huu.
You're a mean one. You really are a
Behold, the cookie. This is our enemy. No, no, no. We must resist.
Who is this mean fellow with his skin all green and his teeth all yellow?
We will drop the sleigh from the roof, okay? Go team. This is the loudest snow I've ever heard in my life.
You're a vile one. You got termites in your smile.
If I'm going to become Santa, then I need to get into character. It's
Asante sana kutazama Zulia Jekundu maalum kutoka hapa Washington DC, nikikutakia wakati mwema wa sherehe popote ulipo kama ilivyo hapa Washington DC. Jina langu Harrison Kamau.